Na ndio gisi kwa Uislamu haiko autorisé kwa mwanaume kuvoyager loin mbali na mke wake plus ya combien ya 4 mois, haiko autorisé. Ni ma connaissance islamique zina nini juu ya kuprotéger mwanamke selon sondage ya bascientiste musulman. Na tusisahau kama médecine tunaweza sema 3 quarts ya médecine yote iko inatoka ndani ya Islamu. 3, oui, inabidi mfuatilie. 3 quarts ya médecine inatoka ndani ya Islamu. Selon sondage islamique, mwanamke anaweza kavumilia. Tusisahau kama sisi hatuko maplastike, hatuko maplastiki. Hii yote maquestions tulisikia bajeunes wanauliza ni maquestions ziko na maréponses zake ziko. Garçon hayaoa, solution gani nataka atafute juu na iko na besoin gisi wewe mari iko na besoin na iko na besoin, mais ye hayafikie le besoin, hayafikie le autorisation ya kuoa. Mais hii période hapa tavivre comment? Ina mafundisho, ina maongozo na tavivre à l'aise. Sawa. Sasa selon sondage islamique wanasema mwanamke anaweza akasupporter 4 mois, maanake pale anavumilia. Hii tunasikia sasa anamvumilia 2 3 ans. Hii ni sheria inatia, ni ma entre parenthèse, kusema kweli ni 4 mois peke yake. Ndio pale Uislamu katia mwanaume ukafanya atoko kwenye mission de service isizidi plus ya 4 mois, lazima ufanye nini? Retour kunyumba. Bila vile yenye itatokea nyuma, unachukua vile vile responsabilité wewe mwanaume. Mwanamke anachukua responsabilité ya zambi na wewe unachukua responsabilité ya kukozea ile zambi. Sasa Islamu ikaautoriser kuchukua wanawake moja mbili juu ya macirconstances, mwanamke hataweza kulea watoto. Exemple ya mwanamke alikuwa pajana, anamwambia mume yake, anasema hapana, tutaendelea. Yana sentir neuf enfants mingi sana pale. Uislamu ikasema anaautoriser mume yake pale ao deuxième femme. Ni kuhusu mwanamke alikuwa na problème na circonstance nyingine ni mwanaume anataka peut-être, unajua hata mapenzi, tusidanganyane, tusidanganyane. Hii mambo ya polygamie ina secret yake kubwa sana, kusema kweli, na wanawake inabidi kuitika ni problème ya nature. Kuna hii mapenzi tunadai mapenzi, mapenzi vile vile inakuwaka na expire. Unamchoka bwana yako na wewe vile vile unamchoka ule bibi, inakuwaka, tusidanganyane, scientifiquement iko, tutadanganyana. Hii sisi hapa tunaishi kwanza, sisi hapa Kongo tunaishiishi tu hapa Kongo, si tunaishiishi tu, tunaishi. Unaangalia utatoka utenda wapi, utatoka watakucheka, utatoka sijui utarudilia wapi. Ni kweli uongo? Ni kweli. Sawa sawa. Sasa ni macirconstances inafikiaka wakati mwanaume ule mwanamke anamchoka. Kama mnaona ile kutafuta mkando wa nje, wanawake wa nje, ni kwa kuwa mwanaume déjà ile amour alikuwa na ule mwanamke inaanza kupunguka. Nini inaanza kupunguka? Ile volume ya mapenzi ilikuwa kati 100%, iko nashuka polepole, iko nashuka polepole. Sasa Islam ikaleta ikiwa kama mwanaume oleke mwanaume aende kufanya kitendo ya zambi nje, anaruhusiwa kuoa na kumugarder nani huyu bibi wake wa kwanza, anamugarder na anakuwa naye neta balance amour. Mwanaume akishakuwa na wanawake wawili, avantage inakuwa kwa wanamke wote wawili au watatu au wanne, na vile vile avantage inakuwa kwa mwanaume. Sitataka kuzungumzia madétails, itachukua muda mrefu. Anauliza sasa, anasema na pourquoi pas vipi wanawake nao hawako autorisés? Yani wanaume wako autorisés, wanawake sasa hawako autorisés. Parmi vitu Mungu alimuumba nayo mwanamke, mwanamke kwanza de la nature inazungumzwa, mwanamke ana sentiment 85%, mwanaume ana 15%. Hiyo yote mnaona mbio wanaume wanakimbia wanataka ni 15% tu, 15%. Mwanamke 85%. Mais utajiuliza mbona mwanamke iko na mingi mais hana ile pression kama mwanaume? Mwanamke anaweza kuwa alisha kupenda wewe mwanaume, lakini hata kwambia hata siku moja, na ana vivre vile na anabaki vile vile, na huenda atakufa na hata kwambiaka kama alikuwa anakupenda.
Sawa, na alikuwa anakupenda na alikutaka wewe. Ile ni kitu Mungu kaumba ndani ya wanawake. Sasa hii mambo ya kusema mwanamke, Mungu aliumba, alijua kama mwanamke ana uwezo ya kuvumilia hiyo mwanaume moja, badala mwanaume hawezi. Hawezi. Sawa. Na mwanamke, lakini Uislamu inafundisha nini? Na mwanamke ole ya kwenda kutafuta ile mpango ya nje, bwana wako anaenda voyage, unatokaka na garçon, petit garçon, unatokaka na mtu wako wa kazi, unatokaka na nini na nini. Uislamu ikasema hapana, si lazima kujilazimisha. Kama wewe ule mume ulishamchoka ama ana probleme, anaweza kwa tunaona mama marriage nyingine bibi azale bwana azale, probleme inaangukia kama mwanamke. Ndio katika maana wanasema violence basée sur le genre. Ile genre hapa wanawake ndio wa victime numero 1. Sawa. Ikitokea probleme mwanaume na mwanamke wazale, 75% wanasema kila mtu anaangalia macho ni nani? Mwanamke. Lakini scientifiquement wanaenda kudécouvrir kumbe ni probleme mingi inakuwa kwa wanaume. Sasa unakuta huyu mwanamke ana mambo Mungu kamuumba nayo yenye anaweza kuvumilia, huyu mwanaume hawezi. Na wewe sasa mwanamke kakufikia hali unamchoka mwanaume, haiko hapa, si, haiko kwenye loi Kongo, nazungumzia sheria ya Uislamu. Mwanamke ana droit naye anaenda kuomba nini? Divorce. Kwa Uislamu mwanamke anaombaka divorce, ni katika vitu iko privilégié kwa mwanaume. Katika nilizungumza katika mambo Mungu aliprivilégié mwanaume, haijamaanisha injustice. Divorce inakuwa ni kwa mwanaume, lakini kuna maka exceptionnel mwanamke iko autorisé kuomba nini? Kuomba divorce. Iko ndani ya loi congolaise. Voilà. Sawa. Ikiwa na katika marezo itatokea ni mwanamke ikiwa kama ule mwanaume mapenzi naye ilishakuwa expire. Hamupendi tena mwanaume, mwanaume ashazeeka. Mwanaume ana voyager sana. Mwanaume anapenda mwanamke ya nje. Uislamu inaautorize anaonda kuomba divorce. Uislamu ataomba divorce, lakini kuna makondition ile divorce ndani ya sheria ya Uislamu. Kuna makondition ile divorce, ata itakuwa condition iko atanunua divorce. Kwa Uislamu inaitwa atanunua nini? Atanunua divorce kwa bibi yake. Ataenda kununua. Na kisha mwanaume anamdivorce. Kuna droit ya wanawake inabidi kuwe respecté, droit ya wanaume inatakikana kuwe respecté. Kisha répondre, eh? Manake mwanamke Mungu alimuumba na nature yake, anaweza akavumilia, haina shida yote, lakini mwanaume Mungu alijua kama aweza akavumilia. Question ingine, question ya pili, mwingine anauliza, selon les cheikhs, kufunga buzazi ni haramu. Pasteur anasema dunia inapatiaka mutu maelekezo. Référence, ça référence. Il y a le temps, donc il y a le temps pour tout. Selon nafikiri biblique, hein? Selon biblique, il y a le temps pour tout. Sasa cœur, nyie sasa. Sasa cœur, munatushauria tufuate vya wapi? Ni question ilikuwa jana vile vile.
On y revient. Tout est permis, mais tout n'est pas utile. On a constaté que les jeunes sont en train de subir des conséquences à cause d'un manque d'information. On donne l'information, on donne la position de la Bible, on donne la position du Coran. Ni kwako sasa kutafuta nini utafanya.